Sasa tunaenda straight into our first topic, eh? Swali langu la kwanza ni hili, eh? What do you think about the proposed National Intelligence Service Bill, which ikikuwa enacted, ita allow intelligence officers to eavesdrop on your telephone conversations, eh? Ndo iwa enable wa investigate any threat to national security.
Hiyo ni bill mpya. Na sahi hard economic times. Na afu anatuongeza bill.
Ah, JB. Si bill.
How many bills shall we pay in this country? Tunauliza serikali. Bills. Tuko na electricity bill. Tuko na water bill. Transport bill.
Hapana, sio hiyo, hapana kutufanya wajinga.
Eh, ebu. Eh.
Nani, tunaelewa ni bili imekuwa inataka kuwa enacted huko bunge, wajadili waone kama hiyo kitu ni mzuri.
Oh, sorry.
Wabunge wasikubalie kitu kama hii, kwa sababu wao kwanza, wao si ndio watatapiwa mbeleni.
Yeah.
Kama mimi nilikuwa mbunge nakataa, kwa sababu aka kamutu kasiro akatakuja kuwa tabu.
Lakini hauoni wako na point kwa sababu ona ni vijana tu hawa wetu wanachukuliwa kwa wanaenda kutrainiwa na Al-Shabaab. Kama wange intercept hizo phone calls au vijana wangeenda kutrainiwa na Al-Shabaab. Yani just take those instances.
Tunaambiwa intelligence yetu ni mzuri kabisa East and Central Africa. Wao hawana hiyo intelligence hapo, wanaweza kusema ni nani anaenda kutrain hawa na wanatrainiwa wapi, ili wao washike badala ya kuingiza kila mwananchi ya kwamba sisi sote ni terrorist.
In a way tutafungika kabisa kabisa, hautakuwa free kuongea na simu, lakini pia ni mzuri pia, sikatai 100% kwa sababu ikifanyika hivyo mambo kama hiyo ya wizi, ati nimepigiwa simu tukutane mahali fulani, unamebebwa labda na matatu, hiyo matatu hujui imetoka pande gani, kumbe imejaa wezi, wanaongea tupatane Cabanas, tupatane wapi, kumbe ni wezi wenzake wanakuja pamoja ndio wawashike nyinyi abiria wenzangu wenye mna travel na wao. So in a way it's a good thing.
Intelligence ya Kenya ni kubwa sana na iko na powers ya kutafuta hao watu. Kama ni Al-Shabaab, kuna vile wako na hiyo security yao, wataweza watuma, wanaenda wanatafuta, lakini si ku rekodi watu kwa simu. Juu kuna zile vitu unaongea bado wanarekodi.
Mnanishangaza sana. Mnakumbuka wakati wa post election violence?
Ehe.
Can you imagine kama wange intercept phone calls ya watu wanaambiana tukutane hapa tukaue watu fulani?
Yeah.
Hii ni vitu ngapi tunge avoid, for example?
Wao hata hii hawangeweza kwa sababu mfano ile Rift pale tuliambiwa walikuwa wanatumia code language, na code language mtu anasema mbuzi ama nywele, na saa hiyo wewe huwezi kuelewa nywele ni nini.
And that's why the intelligence service is supposed to investigate.
Yeah.
Si ati wanafaa kusikia straightforward ukisema twende tukaue JB. Wanasikia wakisema unaona ile mti kubwa twende tukakate. Then they investigate.
Hata mimi nikisema kitu kweli wataanza kuinvestigate mimi, yaani mimi ndakuwa mtu wa kuwa investigated na simu. Mimi tutaishi dunia ya aina gani?
Hii intelligence mnasema mambo yao, hata unaweza shikwa waseme hivi na hivi. Sasa kuna kitu wanataka ndio hiyo maneno wamalize, naongeza corruption.
Uwatolee eh?
Nakumbuka bomb blast, ukaangalia post election violence, how many people get killed because of such weird things? Alafu hata hakuna mtu ana idea of what happened. For me, if you have ever lost a relative in those incidences, mi naweza support 100%. I really need that. I really need that. Mnafaa kujua kitu moja na intelligence service. Haiwezi fuata shida zako ndogo ndogo ati unacheza mpango wa kando. That is none of their business. That is your own issue. But when it comes to big things, hizo sasa mnasema Al-Shabaab bombings, ku arrange for terror attacks, that is where they come in.
Mimi hata hiyo mna argument hiyo mnaleta ya nini ya uchaguzi, wakati ilikuwa Kivuitu ni nani alipigia simu akatangaza uchaguzi?
Kama una
Hii maneno ilitendwa tu na Wakenya kwa sababu ya kutojibika, si kwa sababu kulikuwa na information inaenda round.
How many times have you umeshaipata namba kutoka kwa private number, mtu anakusumbua ama wala anakupigia mtu simu anakuambia oh, alafu SMS zile nakwambia umeshinda.
Nimepata sio hiyo peke yake, nimepata hata SMS mtu ananiambia anataka hata kuniua, lakini mimi singetaka hii itumike ili uhuru wangu ninyimwe.
Bas.
Lakini
So which is more important? Kama huyu atakuua utakuwa na uhuru aje kama una uhai?
Uhuru wangu sina, naenda kwa polisi na waita ili wanilinde.
How sure are you that phone yako ijakuwa tapped all along?
Yeah.
Kwa sababu ni amekuwa akigather information so far.
Sasa afadhali hiyo wananitabu bila mimi kujua, Kuliko wakati wanatapu mimi na wananiambia mimi nikaweka sahihi ili niseme nyinyi chukua uhuru wangu.
How sure are you simu yako yuko tapped?
Usalama unafaa, kwa sababu bila usalama pia uhuru haitakuwa.
Hiyo kitu mumeleta inaitwa dictatorship.
That is intimidation.
Unachungwa, lakini unachungwa kulingana na matakwa ya wanaotawala.
Hata watap na waone mimi kuna mtu anani threaten, they will not protect me, I'm very sure.
Tutaendelea na hii topic very shortly. Kwa sasa wacha tu watch a small insert ikiwa na maelezo zaidi.
What the NSIS bill is about, an act that safeguards and entrenches the National Security Intelligence Services in the new constitution. Therefore, the NSIS Act has factual errors, both fundamental errors in terms of human rights. One, because it was drafted by NSIS officers themselves. And two, because they want to be allowed unchecked powers to lord it over the Kenyan citizens. The issue is not which comes first. Of course, the national security comes first, but we cannot allow them to abuse that, to use that as a way of infringing into private conversations of citizens. In instances where extremely there is information that there are people who are planning to attack the Kenyan territory, the sovereignty of the country is threatened, then they may be allowed. But as it is now, the court allows you. The judges and even at the Supreme Court would be able to check and see whether this person poses a national security threat to our country, and therefore it is in order to allow them to tap the phones and be able to get to know what is going on. We needed a new constitution to check the excessive powers of those who are wielding them.
Last time tulisikia wali invade nation Standard.
Standard.
Wakachukua information zile wanataka, na pengine hazikuwa pengine za ukweli. Sasa ndio tunasema ya kwamba hii bill hatuoni kama ni mzuri, zingine watafute njia ingine.
You might be having the freedom to express yourself, but don't abuse. So for me, when it comes to security, especially state security, hata ukiangalia US, that thing matters so much. Huyu mwenzangu hapa anasema ati ikikuja yeye peke yake, the government will not intercept. But what the government is trying to do is looking at the mass and intercepting on the mass level, not on the personal level.
Kwa nini umekataa hivyo?
Nimekataa kwa sababu kuna vitu vingi zimetokea hii Kenya, na hata wakisema tuseme hata hii Kenya Anti-Corrupt Commission ilikuwa, lakini hiyo ina work within serikali peke yake. Wale watu wengine wa Kenya sisi haitutarget.
Watu wanatudanganya. Hii standard hii ilikuwa invented na nani aliwaambia hiyo information iliwafikia ili watu waende huko kuiondoa? Si kulikuwako na information? Kwa nini wasitumie hizo njia ili watu wachie uhuru wetu ile tuko nayo? Wacha hii maneno.
Lakini mi naona hii bill ni kama ita protect let's say like 60%, kwa sababu sasa nikishajua mi natapiwa venye naongea natapiwa, kuna mtu ananisikiza. Sasa si nitatafuta deal ingine, ndapanga tuende tupatane na wewe hivi
tuongee
kuliko kupitia kwa phone.
So kama unataka kupanga njama na mtu ako Eldoret, kwa sababu unajua simu yako inatapiwa, unafikiria inatapiwa, utaenda mpaka Eldoret?
Nitaenda mpaka Eldoret kwa sababu inategemea ni deal gani.
Hapa katikati.
Kabla upande whatever unapanda kwenda mpaka Eldoret to meet, then utakuwa umeshamulikwa.
Afadhali uspend ama
Remember you wewe ni suspect already. Unafikiria ukitravel hivyo hawezi kufuata?
Unajua saizi hajajua mimi ni suspect.
Hawakuwa wanajua.
Wameshajua ndo hata unajishuku.
Na basi nikuulize, how has it worked in other countries like America, ambako unapata mamafia bosses ambao wanajua they are under the microscope of the government, bado wanashikwa juu walipiga simu wakasema kitu wakashikwa. Sasa utakuwa mjanja aje ushinde hata
Kama wanataka kutap information ya Kenyans ni sawa, lakini watu kama Al-Shabaab haiwezekani. Juu those people, they rarely even use phones. They send messages. Unasikia jamaa
Yeah, they send bombs. Mtu anataka kusalimia mtu anamtupia grenade.
Unaenda huko una deliver cash what they need, the information face to face.
Mimi ninawaambia wazi, hii haitakuja ya kutuletea security. Hii ni ya kuleta porojo na kuunganisha watu.
Kwa sababu watu wa kupanga mabaya wakijua sheria imepitishwa namna hiyo, kwani mtu ni ng'ombe, yeye hawezi kutumia tena intelligence yake kupanga hii kitu. Hii ni kutunyima uhuru wetu, mimi nawaambia.
Kuna means mingi sana gava itaweza tumia.
Mimi nakubali.
Kama gani hiyo?
Kuna CID wataandika watu waemploy, kuna watu hawana job.
Waemploy watu.
Watu waenda wakuwe CID, mtu anakaa mahali anasikia vile unaongea.
Mtu aende darasa ya
Sasa huoni hii ni age na era ya kumove na technology?
Yeah.
Utashinda umetuma watu waende mashinani, waende wakae chini, na kuna technology unaweza ukatap tu usikize simu uende uintercept.
Okay, si wataweza adapt. Unajua kuna vile wataweza adapt hizo simu zao watu, si ndio?
Kutabu si mbaya, lakini kutabu
Eh, wasidapt sasa simu zetu
Ngoja kidogo. Eh?
Take
juu
kuninyima uhuru.
action.
wakidabu hizi simu zetu, kama mimi unajua hata wakinidabu hakuna mahali ile kitu.
Kwa hivyo umekubali inaweza tapiwa, lakini za watu ambao wako suspected.
Yeah, suspected.
Kwa hivyo watu wakikususpect wewe kidogo, wakikutapia yako hakuna shida.
Yeah. Yeah.
Hapana, hata ukiona
Kwa nini? Si wamekususpect.
Usikuwa suspected.
Target the person that you want.
watarget kwa wale watu
Si ati Wakenya wote mnavuruga watu information. It's even tedious
Kupeana uhuru wangu ati
So even
for the government.
wafanye hiyo ni makosa.
if you are targeted, it's fine.
Yeah, if I'm targeted, if they suspect me, it's fine.
Mimi siwezi kupeana. Ile inanistua ni kwamba tunawalipa intelligence wale wako, tunawalipa mshahara na hawawezi kufanya kazi wanayoajibika kufanya.
But wanafanya ndio hii bill sasa wameleta. This is our
Wamefanya wapi? Walishika nani? Juzi tuliambiwa hakuna mtu atashikwa Kenya hii, na ilitoka kwa mkubwa Vice President mwenyewe akatuhakikishia Kenya hii ingine itatendeka. Ni nini imetendeka? Baada ya siku 3 4 kuisha, mama wawili wanashikwa hata baada ya matamuzi ya mkubwa kama yeye. Hiyo ni kusema intelligence yetu iko, lakini sio simu inaweza kusaidia. Kunayo watu wanalalia kazi.
Mambo ya mipaka ya Kenya hiyo nayo tuko na military police wako kwa barrack, hawafanyi kazi, wachukuliwe huko, wachunge huko, yeah.
Ehe. Hata wa kwanza wakitoka kwa baraki wote wataweza kukuja wakafanya hata hiyo kazi ya intelligence.
Waende wafanye huko kazi.
Wako wanakula mshahara, wanakula chakula, wamenona hapo. Kwa nini?
Everything which is good ama hata ikuaje ita meet resistance. But for me, I'll vote for that one.
Na pia kama hiyo ndio italeta sasa hata kujuana wacha tujuane vile sasa wewe unakaa na nani.
Wacha tujua.
The dangerous people. Si ati Al-Shabaab peke yake.
Kama wewe.
There are people who are doing things here. Watu wanakuwa jahazi wanakataa kulipa. Wale watu tunamulika. Mtu anakutumia please call me tano. Ni kama huwezi ona moja. Tap this guy.
Hutaki hiyo mchezo. Okay, na tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu.
JB.
Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back.
Yeah, before your phone is tapped, send us your comments through 8398.
98 exactly.
Yeah. Yeah.
Hiyo bill mi si support kwa sababu utakuwa una interfere na rights zangu za privacy. Mambo yangu yanafaa kuwa siri.
Information is personal. Kama mambo ya simu is personal, sio ya kila mtu.
Hata kaa ni kitu kaa hiyo. Sasa huyu anasema hii ya mambo ya kuongea na demu yako ama vitu kaa hizi za kando kando. Sasa unaona sasa itakuwa kila mtu anaona venye unaongea.
Mtu nikipata interfere na mambo zangu, haijalishi kama ningekuwa na uwezo kulingana na yani yenye ningeweza kumaliza hii mambo angavaa eti mtu aingilie my rights. My friend, tungepambana vibedli sana.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are now taking a short break, but we'll be right back. In the meantime, JB.
Yes, watutumie ma comments. 8398 is our SMS number. Remember, we have tapped your phones.
Lakini.
Okay, sawa sawa, we'll be right back. Keep it matatu.